Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni wakati mwingine tena Bwana anataka kutuambia jambo. Karibuni sana kwenye haya masomo ambao kiongozi wetu mkubwa ni Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ni mwalimu wetu. Haleluya. Mwalimu Glorimina Venance Mpua kutoka Arusha. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tuko hapa, tumepandwa kwenye udongo mzuri, udongo mzuri sana. Tuko kwenye huduma ya Injili kwa watoto na vijana, hasa wa mazingira magumu ya rohoni. Bwana ametupanda hapo. Tumefurahi, tumeitwa, tukakubali kuitika. Tumeambiwa njoni, tumekubali kwenda. Yeye aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu ametuita, ametuita. Tulitii lile agizo, lile agizo la kule kwenye Mathayo, anasema enendeni, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Hiyo mbiu, huo usia ambao ni wa Bwana Yesu mwenyewe, wakati tayari anajiandaa kuondoka hapa duniani, anatuachia, anasema basi enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Tukakubali, tukakubali kuitwa, tukaambiwa Glory na timu yako, wewe utasimama kwenye eneo hili. Tukakubali kwenye hilo eneo, tumekubali kutumika, tumekubali kuketi chini, tumekubali kufundishwa na Roho Mtakatifu, tumekubali, tumekubali. Neno kubali unaweza ukaanza kulichambua sana, lakini kwa sababu limejaa mamlaka ya kimungu huwezi kufikia mwisho. Haleluya. Funika macho yako tuombe kwanza, kabla hatujaendelea mahali pengine popote. Tualike uwepo wa Mungu. Yeye ni rafiki yetu, yeye ni Bwana wa vita, yeye ni nuru ya ulimwengu, yeye ni mwanzo na mwisho, yeye ni jemedari wetu, yeye naweza nikaanza kuongea asubuhi mpaka jioni, bado wema wake nisiumalize. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako lenye thamani, tuko mbele zako Jehova, tuko mbele za uso wako, tuko mbele za madhabahu yako takatifu. Bwana wa majeshi, tuseme nini mbele zako? Tunajifunza maandiko matakatifu kupitia Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu tusaidie. Karibu Roho Mtakatifu tusaidie. Wewe uwe mwanzo na mwisho kwetu. Wewe utufundishe, utukaripie, utuonye. Simama upande wetu Bwana, mamlaka yako ikatembee, nguvu zako zikasimame, uweza wako katembee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Karibu Ebeneza, usituache Bwana wala usitupungukie, kwa ajili ya utukufu wa damu yako yenye thamani, nikiomba na kuamini, amen. Bwana asifiwe sana. Hongera, hongera na darasa letu. Darasa letu limekuwa kubwa kidogo, sasa tunakwenda kuhitimisha. Na kwenye kuhitimisha darasa letu, kwanza kabisa kabla sijaingia kwenye kufundisha, naomba nikuambie kwamba tarehe 30 na tarehe 31 ya mwezi wa 9 tutakuwa tunahitimisha maombi yetu. Tutakuwa tunahitimisha maombi yetu. Tutakuwa na maombi ya siku 7. Mfungo wetu utakuwa ni mfungo wa siku 7. Mfungo wetu utakuwa ni mfungo wa siku 7 ambao utaanza siku ya Jumatatu. Utaanza siku ya Jumatatu ya tarehe 22. Tutakwenda nao mpaka siku ya Jumapili ndo tutahitimisha, ambayo ni tarehe 28. Haleluya. Wengine wataniuliza sana kwamba mwalimu, tunafunga maombi ya aina gani? Kuna zile aina 4 za maombi ambazo nimekuwa nazungumza sana nikirudia rudia. Kwa hiyo kipindi hiki tutakuwa na mfungo wa siku 7, maombi ya uumbaji, maombi ya uumbaji. Kuna wengine wanaweza kutembea hayo maombi ya siku 7 akatembea akiwa anaishi na maji tu. Amen. Twende, twende, twende. Yaani hiki kipindi Sitamani kumwacha mtu, hata yule ambaye hawezi kabisa kufunga, sitamani kumwacha. Nataka tuende pamoja. Wewe ambaye hauli chochote, haunywi chochote siku 7, twende tumalize siku ya juma ngapi? Ya Jumapili. Wewe ambaye huna huo uwezo wa kavu, una uwezo wa kuwa unakula sahani moja tu ya matunda jioni, safi, twende siku zote 7. Lakini kwa wewe ambaye unasema kwamba yani mimi hizi siku 7 nitafunga masaa 12 tu, amen, twende. Lakini kuna wale ambao wanasema kwamba mimi na changamoto labda ya kiafya, unakunywa dawa una nini, mimi nitakunywa maji asubuhi na mchana, maji tu peke yake, lakini nitakula chakula jioni. Amina, twende. Lakini kuna mwingine mtoto ananiambia, mwalimu, mimi naomba ninywe chai asubuhi, asubuhi tu ninywe chai saa 12, kikombe kimoja na andazi moja. Mwalimu tafadhali, huyo mtoto namruhusu afanye hivyo. Lakini mimi Glory, kwa msaada wa Mungu, katika yeye aliyeziumba mbingu na nchi, nitaishi na maji kwenye hizo siku 7 na sahani moja ya matunda, na sahani moja ya, sio sahani, kisosi. Sahani utashiba. Sasa sahani jamani, maparachichi mengi, mandizi mengi, kisosi, lakini na maji. Nikiwa Arusha, hiyo miezi bado ni miezi ya baridi, kwa hiyo lazima tutakunywa maji ya moto. Nitaishi na maji, nitaishi na matunda. Si kwamba labda iwe faida kwa watu wengine. Huu ni mfungo wa kwangu. Nataka mimi kama mimi, Mungu aanze kutenda jambo jipya kwangu mimi. Nataka mimi niwe ushuhuda kabla ya siku haijafika hiyo ya tarehe 28 ambayo ni Jumapili, basi mimi niwe ushuhuda. Mimi nitembee na ushuhuda kwamba nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Natamani sana nimuone Bwana anapendeza kwenye haya maombi. Mimi nataka kurudisha vita langoni. Sijui director wangu, mimi sijui yeye na mambo yake, sijui. Lakini mimi nataka nirudishe vita langoni. Bwana anawatia nguvu wale warudishao vita langoni. Naogopa nini? Nataka nimuone Bwana akipendeza. Haleluya. Usikose kabisa hayo maombi. Ni maombi ya muhimu mno, ni mfungo mzuri mno. Na ndani ya haya maombi yako, si unarudisha vita langoni? Kaa chini hapo tuelekezane. Unaporudisha vita langoni, hayo ni maombi ya mchaka mchaka ya vita. Tarehe 22 mfungo unaanza mpaka tarehe 28 ya mwezi wa 9. Ni mwisho wa mwezi kabisa wa mwezi wa 9. 2025, 2025. Tarehe 22 hadi tarehe 28 tutakuwa kwenye maombi ya mfungo. Tutakuwa kwenye maombi ya mfungo, tunarudisha vita langoni. Maombi ya kurudisha vita langoni sio maombi ya kawaida vile ambavyo umezoea. Ni maombi natakiwa uwe na msuri. Ni maombi ambayo unatakiwa mchaka mchaka utakuwa mkubwa zaidi. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutakupatia mwongozo, tutakupatia mwongozo. Wakati tukikutangazia kwamba tutakuwa wapi, mkoa gani, wilaya gani, kijiji gani, basi itaambatana na nini? Itaambatana na ile kuanzia tarehe 22 unaombea nini, 23 uko kwenye nini, 24 uko mpaka tutakapomaliza tutakuwa na mwongozo wa haya maombi. Haleluya. Rudisha vita langoni. Bwana anawatia nguvu wale warudishao vita langoni. Bwana anawatia nguvu wale warudishao vita langoni. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana anakutia nguvu, mwana wa mfalme Yesu. Wewe unayerudisha vita langoni, usiogope. Huyo ambaye yeye amekufanyia mengi sana yaliyo maovu, wewe unamwachaje? Na vita sio vya kwetu. Apiganaye na sisi anapigana na Bwana, na apiganaye na Bwana atapondwa kabisa. Imetosha.
Watoto wetu kuoa mashangazi imetosha. Imetosha mtoto wa kiume kudhalilika. Imetosha kuishi maisha ambayo sio ya kwetu. Mimi mwana wa mfalme Yesu, kinachonichosha sana akili yangu, sisi ni watoto wa kifalme, lakini mbona tunaishi maisha ya kunyanyasika sana? Usife moyo, usife moyo. Haleluya, usife moyo. Tunapita na zaidi ya kupita. Okay, somo letu la hii hitimisho la semina yetu, kichwa cha habari cha somo letu nasema kuna tumaini tena. Kuna matumaini tena. Kunalo tumaini tena katika yeye atutiaye nguvu. Usiogope, kunaye tumaini tena. Mtoto wa kiume ulikuwa umeshindwa kabisa. Mtoto wa kiume ulikuwa umeferi kabisa. Mtoto wa kiume umechanganyikiwa. Mtoto wa kiume maisha yamekupiga. Mtoto wa kiume huna hata mwelekeo, uende wapi, ufanye nini? Mtoto wa kiume huwezi katika chochote. Tunaye tumaini tena. Tunaye tumaini la Bwana Yesu. Tunaye tumaini la Bwana wetu. Tunaye tumaini la ngome yetu. Tunaye tumaini tena. Haleluya, haleluya. Kuna tumaini tena. Ulikuwa umeanguka, umeshindwa, huwezi. Kuna tumaini tena. Kuna tumaini tena. Kwenye Isaya 65. Isaya 65 mstari wa 21, nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Liko tumaini tena. Ulikuwa umechoka, umekuwa teja kwa miaka mingi, umekuwa na ulevi wa aina hii, umekuwa na mambo yale, majirani wanakufukuza, umetengwa mpaka kanisani, umetengwa mpaka kwenye jamii. Liko tumaini tena. Tumaini lipo tena. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake. Liko tumaini, mwana wa mfalme Yesu. Watajenga nyumba, watakaa ndani yake. Watajenga nyumba na kukaa ndani yake. Hayo mapito yote ambayo ulikuwa umepitia, hiyo shida yote uliokuwa umeipitia, hiyo kudhoofu kwa mwili kulikokuwa kumesababisha na madhoofu ya roho, sasa Bwana anakwenda kukunyanyua tena. Kazi ile uliokuwa umeipoteza, liko tumaini tena kurejesha hiyo kazi. Haleluya! Kampuni ile iliyokuwa imechomwa moto, liko tumaini tena kwa ujazo wa tofauti kabisa. Bwana asifiwe sana. Acha watu waongee. Siku zote mtu ambaye yani yuko tu ameamua kumtumikia shetani na kazi zake, ameamua kujiunga kwenye vyama vya kichawi, wana mambo mengi sana na wana hali fulani ya kukatisha tamaa. Usikubali kukatishwa tamaa, usikubali. Na huwa wana maeneo ambao wanaachilia roho ya uchafu ili waingie, wanaachilia roho ya mzaha ili waingie, wanaachilia roho ya majungu ili waingie. Sasa wewe jizingire na damu ya Yesu, kwa sababu liko tumaini tena. Haleluya, kunalo tumaini tena. Bwana asifiwe sana. Tumekatwa sana, sasa tunakwenda kuchipua. Sisi wana wa kifalme tunakwenda kuchipua yale ambayo yalikuwa magumu hayawezekani, kile ambacho kilikuwa kimeshindikana kabisa, sasa tunakwenda kuchipua tena. Haleluya, haleluya. Tunakwenda kuinuliwa wana wa mfalme Yesu, tunakwenda kupakwa mafuta tena. Inafika mahali maadui wanacheka, wanachekaga na wajua, wanacheka, wanacheka. Yuko wapi Mungu wake? Yuko wapi? Ona amedhalilika, ona anaumwa ugonjwa huu, ona yuko hapa, mbona hata kila siku yuko hospitali, mbona kila siku umaskini kwake ni wimbo. Hayo ni mapito. Ulikuwa unapita ili uwe dhahabu, ulikuwa unapita ili upate neema ya kuvuka tena. Ulikuwa unapita wewe ni mwalimu wa kesho, ili usimame kutoa ushuhuda kwamba nimepita, Yesu amenipitisha, Yesu amenitendea, Yesu amenitendea, Yesu amenitendea. Haleluya. Hapa kwenye Isaya wanaahidiwa nao watajenga nyumba na kukaa ndani. Wengi tumekuwa tunajenga nyumba hatukai. Mzazi mwenzangu uliyezaa mtoto wa kiume, mbona tu umezaa mtoto wa kiume, lakini kunao faida gani kwa huyo mtoto wako wa kiume? Unalia tu kila siku, kila siku ni aibu. Ukimwona mtoto wako wa kiume anasema, sijui tena leo atakuja na story gani.
Liko tumaini tena. Biblia inasema nao watajenga nyumba na kukaa hapo. Nao watajenga nyumba na kukaa. Hatutazaa watoto alafu tukose kuwa na manufaa nao. Ile maana ya kusema watajenga nyumba watakaa ni sawasawa na kusema atabeba mimba atazaa na huyo mtoto atakuwa ni baraka kwa Mungu. Haleluya. Watajenga nyumba watakaa ni sawasawa na kusema ile kampuni yako iliyokuwa imeharibika inakwenda kurejea kwa upya tena. Ile ofisi yako iliyokuwa imefungwa inakwenda kusimamishwa tena. Kwenye kila eneo ulichokuwa umefeli kabisa, maana ulijenga nyumba na ukashindwa kukaa kwenye hiyo nyumba. Ukawa na kampuni lakini ukashindwa kuneemeka na kampuni yako. Ukawa na kitu kile lakini ukashindwa kuwa mahali hapo. Umeona? Hiyo tu ndo maana yake. Lakini hapa tunapewa matumaini kwamba watajenga nyumba, watajenga nyumba na watakaa. Kwa hiyo mwanamke uliolia kwa muda mrefu kwa habari ya watoto wako wa kiume na wa kike, imefika suluhisho, imefika suluhisho. Sisi ni mabaki, tumebaki, tulikatwa, lakini tunarudishwa tena, tunarudishwa tena kwa ushindi, tunarudishwa tena kwa mamlaka, tunarudi. Adui alikuwa anasema Glory amekatwa, wamekatwa, amekatwa, amekatwa, amekatwa. Kuna baadhi ya watu nilikuwa nawasikia sikia, umeona, umemsikia tena Glory amekatwa, Kuna tumaini tena ndani ya kukatwa, tunachipusha tena. Ule mti unapoupruni, piga huwa garagaza, utazaa matunda mengi na mazuri sana, kwa sababu umepruniwa. Haleluya! Usikate tamaa, nyanyuka, Bwana ana haja na wewe. Tuingieni kwenye maombi ya siku 7 ya uombaji. Tuingieni kwenye maombi ya siku 7 kwa habari ya kurudisha vita langoni. Tuna vipengele hivi ambavyo tutakavyokuwa nao. Tuna jambo la kwanza, tunarudisha vita langoni. Jambo la pili, kuomba roho ya upendeleo. Jambo la tatu, nirudieni mimi, kwa hiyo tunamrudia Mungu. Jambo la nne, msiogope, ametuhakikishia kwamba kila kitu kiko sawa. Jambo la tano, tuna matumaini tena. Usiogope, usiogope. Wanajenga nyumba na kukaa hapo. Hiyo ni ahadi ya kimungu. Hiyo ni ahadi ya kimungu. Mtu saa hiyo unapita kwenye shida, kwenye mawimbi, huyo amekatwa, hataweza kunyanyuka tena. Huyo amekatwa, huyo ndo ameisha hivi. Yaani hapa ndo mwisho wa maisha yake. Hapa hakuna tena chochote kile anachokipata, hakuna. Hapana. Liko tumaini tena. Liko tumaini tena. Liko tumaini tena. Bwana asifiwe sana. Tunao tumaini tena. Tunapojiandaa na haya maombi, hayo yote unayoyapitia, hiyo vita yote ulio nayo, namna ya kuvuka, usikose kitu kinachoitwa sadaka yako. Wakati wanakufunga, walikufunga kwa sadaka. Usifikiri hayo mapito unayoyapitia hayana sadaka. Na sio tu kwa habari ya masomo tu ya ukombozi wa mtoto wa kiume huku na Mwalimu Glory. Hebu jizoeze mfungo wowote ule unaoingia nao, hebu ingia nao na sadaka. Unapomaliza mfungo wako, peleka madhabahuni kwa yule kuhani ambaye alikuwa ameongoza hayo maombi. Peleka, yeye ndo anajua, hata usimletee Glory, kwa sababu utakuwa umeongozwa na mtu mwingine. Peleka kule. Usianze maombi, usianze maombi ukamaliza maombi huoni uthamani wa kusindikiza maombi yako na sadaka. Hapana, sadaka ni ya muhimu mno. Wakati unafungwa, wakati mtoto wako anatupiwa roho mbaya, wakati mambo magumu yamekukuta kwenye maisha yako, huyo adui alitumia sadaka. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Alitumia sadaka, mwana wa mfalme Yesu. Hakuna kifungo ambacho kinakuwa sawa bila sadaka. Tena sadaka za upande ule wa kule huwaga wanatoaga masadaka manene manene, makubwa makubwa. Kwa hiyo weka nia moja kwamba kila maombi nitakayoingia niingie na sadaka yangu. Kila maombi nitakayoingia niingie na sadaka yangu. Haleluya. Utaona kushinda ni kukubwa.
Utaona umepata wepesi. Utaona ile haki ya Mungu kwenye maisha yako inasimama na kujidhibitisha. Lakini kama utazoea tu uende kwenye maombi bila sadaka, hiyo ni shauri yako. Ninachokwambia ni maisha ambayo nimeyaishi na watoto wa mazingira magumu ya rohoni, hasa waliokuwa wachawi. Wananiambia, mwalimu, zungumza sana kwa habari ya sadaka. Mtoto akifunguliwa tu, hawataki kurekodiwa, lakini akifunguliwa tu, jambo la kwanza anaomba sana, anaomba sana kwamba mwalimu, naomba fundisha watu kwa habari ya mafungu ya 10, kwa habari ya sadaka za hiari, kwa habari maombi na sadaka yana upenyo. Nikamuuliza mtoto mmoja kwa nini? Akaniambia sisi kule sadaka ziko 1, 2, 3. Kwa na mimi nakuletea huu ujumbe kwamba maombi yoyote unaoyafunga jitahidi sana kuyabebea na sadaka. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tutakapoanza ule mfungo wetu ambao unaanza tarehe 22 siku ya Jumatatu, unaisha tarehe 28 ya mwisho wa mwezi kabisa. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9. Tumuone Mungu akitembea kwa kiwango kikubwa kwa habari ya huduma zetu. Kuna wengine huduma zimedumaa. Kuna wengine wamefunga kabisa mpaka vituo vya huduma, hawawezi tena kuendesha. Uchawi umewazingira kila kona. Kwa nini usije mwana wa Mungu kwenye maombi? Yesu ana haja na wewe. Mwingine hana kibali kwenye kazi yake. Mwingine hana upenyo wa kutoka kwenye elimu yake. Njoo kwenye maombi. Yesu ana haja na wewe. Yesu anatamani akufundishe. Yesu anatamani akutue mzigo. Mzigo ule ulio nao akutue. Umeelemewa sana na mzigo. Mzigo wako umekuwa ni mgumu sana. Huwezi kabisa. Mzigo wa Yesu ni mwepesi na nira yake ni laini. Twendeni tumpelekee Yesu mahitaji yetu. Twendeni tumpelekee Yesu mahitaji yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunapokaa na kunyamaza kimya namna hii, hapana, hapana. Kuzimu inatushambulia, kuzimu inamaliza wana wetu, kuzimu inamaliza kila ambacho sisi tunakiona kwamba kingetusaidia kwenye maisha yetu, kuzimu inaturaruararua. Onjeni muone ya kwamba Mungu ni mwema. Kwenye hayo weka nia, weka nia wa mfungo, weka nia hiyo tarehe 22. Tufunge, ni siku 7 tu. Ni siku 7 tu. Mwaka jana tulikuwa na siku 21. Hii kipindi tuna siku 7 tu, na zenyewe zitakushinda, zisikushinde. Utakosa nauli, tumekutangazia tuko mahali fulani, utashindwa kuja kwenye maombi. Njoo. Ni Jumamosi na Jumapili. Tutaripoti hapo siku ya Ijumaa. Jumamosi tutaanza huduma, Jumapili tutamaliza. Tuna siku zetu 2 tu. Mwana wa mfalme Yesu. Yesu ana haja na wewe. Ukuta ni mkubwa mno. Kwenye ile Zaburi ya 27, kwenye ile Zaburi ya 27, kwenye ile Zaburi ya 27 mstari wa 3. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijapotokea, hata hapo nitamtumainia. Mstari wa kwanza, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Ni ngome. Neno ngome limekuwekea uzio mkubwa. Hakuna matumaini pengine isipokuwa ni kwa Mungu peke yake. Hatuna msaada mwingine. Liko tumaini kwa Bwana Yesu. Liko tumaini kwa Bwana Yesu. Liko tumaini kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunalo tumaini tena katika yeye atutiaye nguvu. Kwenye ngome anaposema kwamba ni mhofu nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu. Njoni tuombe ngome, ile ngome ya uzima ambayo inabomoa ngome ya malango ya kuzimu, ambayo inabomoa ngome ya malango ya kuzimu. Haleluya. Njoni, njoo wewe uliyeelemewa na mzigo wa dhambi.
Yesu akupumzishe. Anasema jitieni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu. Yesu ana haja na sisi. Yesu ana haja na sisi. Haleluya. Yesu ana haja na wewe. Yesu ana haja na mimi. Twendeni msalabani. Njoni tuombe kwa pamoja. Tunapokutana pamoja na kuumega mkate pamoja, iko jeshi kubwa sana la malaika ambalo litakalotuhudumia siku hiyo. Haleluya, haleluya. Nilikuwa namuuliza mtoto mmoja, nikamuuliza hivi, kwa mfano labda huyo mtoto alikuwa ametumwa kuja kuniua mimi. Sasa nikamuuliza, wewe umetumwa kuja kuniua mimi? Ndiyo mama. Sasa umeonaje, umeniua sasa? Akasema unawaka moto kila siku. Alafu tumejitahidi kuitana majeshi na majeshi, tumejiitana vilinge 10 kwa habari ya kukushambulia, imeshindikana. Umeona? Wale wana majeshi yao, wana majeshi yao. Kwa nini na sisi tusiwe wamoja? Kwa nini na sisi tusivunje ukimya? Kwa nini na sisi tusijenge tuwe mwili mmoja katika Kristo? Kwa nini? Kwa nini tusiumege mkate pamoja? Kwa nini tusinie nia mamoja? Kwa nini? Ikiwa kuzimu wanamtuma mjumbe wao, anaposhindwa kumwangusha mtu, wanaenda kule kupeana taarifa. Wanaenda kule kupeana taarifa. Sasa wanapopeana taarifa kule, kwa nini sisi tusisimame kwa pamoja tukawa jeshi kubwa, tukaangusha ngome ya malango ya giza, tukaangusha ufalme wa Wajemi, tukabomoa kila vizingiti vya kichawi, tukang'oa kila roho zote za malipizi? Kwa nini? Karibu mwana wa Mungu, iko ngome ya damu ya Yesu Kristo aliye hai. Njoo, yeye Yesu ni ngome yetu. Bwana ni ngome ya uzima wangu. Bwana ni ngome ya uzima wangu. Njoo vile ulivyo, njoo vile ulivyo. Bwana ana haja na wewe. Tarehe 28 ndio tutakuwa tunahitimisha. Tutaingia pale Ijumaa, Jumamosi tuko pale, Jumapili tuko pale, Jumatatu tunasambaa. Haleluya, haleluya, haleluya. Tukisimama kwa habari ya kutafuta neema ya Mungu iwe juu yetu, kwa sababu amesema kuna tumaini tena. Tukaweka misingi ya matumaini mapya, tukaweka imani kwa upya, tukaweka nguvu kwa upya, tukaweka mamlaka kwa upya, tukaweka kusudi kwa upya. Bwana, kushinda ni lazima. Njoni tuweke umoja. Yule mtoto ananiambia wakati wanakuja kunishambulia wameitana vilinge 10. Sasa kwa nini sisi tusiitane kwa umoja wa makanisa yetu, kwa umoja wa wokovu wetu, tukasimama hapo pamoja, tukaujenga mwili wa Kristo, tukasimama kwa pamoja kurudisha vita langoni. Yale masalia yote ya mateso yaliyokuwa kwako yataisha, nakwambia yataisha. Milango iliyokuwa imefungwa lazima itafunguliwa. Nimemuona Mungu akinitoa kwenye unyonge kabisa, akinitoa kwenye hali mbaya kabisa, kunikatisha na wakuu. Nimemuona Mungu, nimemuona Mungu anapendeza kwangu, nimemuona Adonai kwenye maisha yangu, nimemuona Bwana wa vita akinipigania, nimemuona Bwana wa vita akininyanyua tena, nimemuona Mungu wangu akijidhihirisha kwenye maisha yangu. Haleluya! Njoo na kualika, njoo. Sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, hata mimi sijawahi kuona mahali imefika mahali pagumu kabisa nikamuita Mungu na Mungu akanyamaza. Hapana, njoo tuweke nguvu pamoja, tuweke nia pamoja, tuweze kufanya nini? Kurudisha vita langoni, tuweze kurudisha vita langoni. Pasipo hivyo hatutaweza, pasipo hivyo tutashambuliwa sana, pasipo hivyo maruweruwe ni mengi. Unajua, ukimjua Mungu na nguvu zake, Mungu na nguvu. Kuna kipindi fulani nilipita kwenye changamoto fulani, watu wengi walinifuata kwenye inbox, wengine wananiambia mwalimu, yawezekana wewe hauna nguvu ya Mungu ndio maana unapigwa na wachawi. Kuna mmoja nikamwambia ninatamani Ninatamani haya ninayoyapitia uyapitie, alafu na wewe mtu mwingine aje asimame azungumze hivyo, au tuone utalipokeaje, utalipokeaje, utalipokeaje? Mungu wetu ana nguvu. Tudhihirishe nguvu zake, tudhihirishe neema yake, tusimame, tuachane na dhambi. Mtenda dhambi siku ya mwisho ni jehanamu. Yesu anasema, tazama naja upesi na ujira uko mikononi mwangu. Mwana wa mfalme Yesu. Iko hivi, Yesu anakuja. Saa hiyo akiwa anakuja, amekuja na matarumbeta yake, amekuja na wazee 24. Macho yangu yatamshuhudia, macho yako yatamshuhudia. Una ushuhuda gani ambao Mungu anajivunia wewe ukiwa hapa duniani? Anajivunia nini? Wewe ni nani? Anajivunia kitu gani? Wewe uko hapa duniani kwa kusudi lipi? Ni nini ambacho Mungu anajivunia? Ni nini anachojivunia? Unakuta kwamba Mungu anachojivunia asilimia kubwa umepoteza kusudi. Njoo sasa akuvishe mamlaka mapya. Jamani, ujio wa Yesu, macho yangu yatamuona, macho yako yatamuona. Umejiandaaje mwana wa mfalme Yesu? Au huu mwili umekuponza? Au huu mwili umeamua kuishi tu hayo maisha? Au huu mwili umeamua kuishi vile unavyotaka? Umeamuaje? Maisha yako yamekaaje? Roho yako imesimamaje? Utakatifu wako ukoje? Au wewe ndio umesimama kuwa kipimo cha kuhukumu wengine? Biblia inasema ya kwamba yule, angalieni kipimo mpimacho ndicho mtakachokuja kupimiwa. Kipimo mpimacho ndicho mtakachokuja kupimiwa. Wewe umekaa kuangalia tu, fulani amefanya dhambi hii, fulani amefanya dhambi hii. Ndugu yangu, maisha yako wewe yakoje? Unasonta namna hii mtoto wa mwenzako. Vidole vinne vina ushuhuda wa watoto wako. Vidole vinne aibu kwenye macho yako. Vidole vinne vinakuangalia wewe. Kila siku ukiona mtoto wa mwenzako anapita hivi, baadaye usimame umuombee, baadaye umsimame umshawishi, baadaye umsimame umwambie twende kanisani, baadaye umwambie ndugu, pombe hii ni mbaya, ukampa madhara, ukampenda, ukampenda, ukamjali. Kwanza ndo unanyoosha kidole, mtoto wa fulani. Hivi vidole vinne vinakuhukumia watoto wako. Kipimo mpimacho ndicho mtakachokuja kupimiwa. Angalia sana, toa boriti kwenye jicho lako, liondoe, ndo uweze kuangalia jicho la mwenzako. Lakini jicho lako limejaa vitu vingi, jicho lako limejaa shida. Watoto wako kiukweli ni aibu, ni aibu, ni aibu. Wana wako ni fedheha, ni fedheha, ni fedheha. Lakini ndo kwanza unanyoosha mkono, muone mtoto wa fulani ni teja, muone mtoto wa fulani yuko 1 2 3 hivyo, umemuona? He, mume wa fulani ana mwanamke mwingine, we mume wako. Ndugu yangu, Yesu anajivunia nini we uko hapa duniani? Yesu anajivunia nini? Utatoa hesabu gani? Kuwepo kwako duniani hapa ni hasara au ni faida? Umesimama kwa ajili ya nini? Ninapokwenda kumalizia haya masomo, tengeneza njia yako mwana wa mfalme Yesu. Tengeneza njia yako mwana wa mfalme Yesu, kwa sababu kipimo kile upimacho ndicho utakachokuja kupimiwa na wewe. Tengeneza njia, hakikisha kwamba umeacha maovu yako. Kuna mahali fulani nilikuwa nahubiri nikawaambia hivi, Biblia inasema mwenye kudhulumu na aendelee kudhulumu, mwenye uchafu wa aina yote na aendelee, lakini mwenye kujitakasa aendelee kujitakasa. Kwa nini unaendelea kung'ang'ana kuwa na roho mbaya? Kwa nini unaendelea kuumiza wateule wa Mungu? Kwa nini muda wote unawawazia wenzako mabaya? Kwa nini umewataja ndugu zako, watu wako wa karibu, umewataja kwenye maeneo mabaya? Kwa nini? Kwa nini umewaweka kwenye eneo gumu kabisa? Kwa nini? Wewe una nini? Kipimo kile unachopima ndicho utakachokuja kupimiwa. Na kukumbusha mwana wa mfalme Yesu, acha mabaya, acha dhambi. Bwana anarudi na ujira uko mikononi mwake kumlipa kila mmoja na kazi yake. Una nini wewe? Una nini? Umeshika nini kwenye mikono yako? Una ufahari gani kwenye mikono yako?
Nini kinachoendelea hapo kwenye mikono yako? Ndugu yangu, Mungu ni Mungu tu, habadilishwi na chochote. Chunga sana, maana Yesu karibu anakuja na anakuja kuchukua kanisa. Heri ya wenye moyo safi, atachukua moyo safi, hao ndio watakaomuona Mungu. Jiandae na unyakuo wa Yesu. Jiandae, maana Yesu anakuja. Na kuandaa maandalio ya mtu yako kwenye moyo wake. Mungu akubariki sana. Usisahau tarehe 22 tunaanza mfungo wetu wa mwezi wa 9 2025 na tutahitimisha tarehe 28 ambayo siku yetu ya Jumapili. Kuingia pale tutakapokuwa tumekuita, tutakutana Ijumaa na Jumamosi tutaanza huduma na Jumapili, then Jumatatu tutatawanyika. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante sana kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo wa masomo mpaka hapa tulipofikia. Ninakupenda sana, ninakujali sana, zaidi ya yote ninakuombea. Haleluya. Funika macho yako tumshukuru Mungu. Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako lenye thamani. Asante Bwana wa majeshi, asante nuru ya ulimwengu, asante chemichemi ya uzima. Baba, ninakushukuru sana. Umekuwa pamoja na mimi kwenye haya masomo yote, na neema yako imeonekana Bwana, na nguvu zako zimesimama Ebeneza. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tusaidie Bwana, tusaidie sana. Hatuna msaada mwingine, tunahitaji neema na rehema kutoka kwako. Katika damu ya Yesu Kristo aliye hai, tukiomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.